Yo, yo, your boy Simple the Boy right here na bonge moja la exclusive au vipi? Hapa ni break. Eh bana, niko na mwana mmoja, ni bonge moja la dancer ambaye alikuwa anadondosha viuno vyake vingi sana pale FM Academia, lakini sasa hivi amekuwa mnyama sana kwenye mitandao ya kijamii. Namzungumzia Juma Lokole. Ni aje, ni aje?
Fresh.
Eh bana, design unajua umeiti sana wewe jamaa.
Kidogo sasa.
Kidogo.
Kidogo.
Juma, umeoa?
Yeah, nimeoa.
Umeoa na una familia au umeoa tu mke uko naye?
Nimeoa na familia na watoto wawili.
Watoto wawili.
Ah.
Hivi mkeo akiona zile staili mbanga unazozifanya kwenye mitandao ya kijamii, mipasho na nini, huwa anaipokeaje ile?
Kashazoea.
Hamjawahi kukwazana kwenye hiyo?
Kashazoea. Tena na caption nyingine siku nyingine anaandika yeye.
Kabila gani?
Saidia. Si unajua watu wa Tanga hawakosei.
Okay, turudi kwenye haya mashindano ambayo sasa hivi tunayaona ya Miss Tanzania. Design ulikuwa una coverage kubwa sana kwa posti wa mikoa mikoa, ndo tulipokuwa tunaona sana na vitu kama hivyo. Mtazamo wako, jicho lako kwa Miss Tanzania 2018 likoje?
Kwangu mimi mwanzo wakati mashindano haya yameanza, New Miss Tanzania yalikuwa yapo poa sana, kwamba changamoto nyingi zilikuwepo, warembo ambao walikuwa wanachaguliwa, unaona kabisa huyu mrembo alikuwa na haki, na asiyekuwa na haki, wananchi tulikuwa tuna haki ya kumpinga kwamba huyu no.
Ni mtu gani kwenye mitandao ya kijamii ambaye yani wewe da anakuvuruga utaki hata kumuona, sema basi tu kwa sababu ndio binadamu inabidi uishi naye, lakini unapomuona hivi unaona da huyu yani hata nikimchamba hizi badilika huyu.
Jike Shupa. Jike Shupa, Jike Shupa, Jike Shupa. Abadiliki. Unajua ukishaamua kuwa mtu fulani, maisha yako hata kama basi jifikishe kidogo.
Timu nyingi ambazo wewe hauko katika, yani wewe uko katikati kwenye timu, yani huku kwenye timu upo, huku kwenye timu upo, huku upo, huku, na inasemekana umekuwa ni mchonganishi wa maneno maneno sana. Hii imekaje?
Mimi sio mchonganishi. Mimi msema kweli. Mimi msema kweli. Ukisema mchonganishi ni mtu ambaye anaongea uongo. Yaani anaongea uongo kujiridhisha yeye. Mimi msema kweli. Na ndio maana mimi katika akaunti yangu nimeandika sipendi mahubiri.
Kuna mtu ambaye wewe unamfeel kutoka kwenye moyo wako, yani nani?
Wengi wa kike wengi.
Mmoja tu ambaye yani unamkubali sasa, ni huyu nje tu ya kuwa ile namna gani vipi, lakini unamkubali kutokana na mianguko yake ya dress na nini, anajua kujiposition.
Ni wengi, lakini ukisema mmoja unanikosea.
Hamna, hao wengine si wanajua unawapenda.
Nawapenda.
Mmoja.
Si wengi nawapenda. Naomba wawili basi.
Okay, wawili.
Wema Sepetu, alafu kuna Elizabeth Michael.
Yani hizo ndo flavor zako wewe.
Kabisa.
Nilijua utamtaja Wolper
Jackie, Jackie pia na Jackie, unajua nikisema Jackie, Jackie ni stylish. Kwa anajua kitu kizuri, anajua atoke vipi, vyovyote anavyovaa anapendeza.
kwenye mtu asiyokujua Juma wewe. Kule Instagram ile confidence uliipataje?
Naweza nikasema tu mcharuko wangu bwana. Mimi mcharuko unajua. Napenda kuongea sana. Labda hiko ndio kinachonifanya niwe najisikia chochote ninachotaka kufanya nafanya bila kuogopa.
Yote ambayo ulishaipataga ya star alafu ukaheshimu kutaka kuiposti.
Nyingi mno.
Kama
Nyingi mno.
ni msema ukweli, unajua umeanza vizuri, mimi ni msema ukweli. Kwa hata nitachokuuliza utanijibu kwenye ukweli.
Sasa hapo unakuwa unanifukunyua nyingi ambazo zingine private siwezi kuzungumzia, alafu watu wangu nimeshibana nao. Unajua mimi ndio maana nimesema watu ambao nimeshibana nao siwezi hata siku moja kuanika vitu vyao. Yeah, mimi niko hivyo. Siwezi kuanika vitu vyao hata siku moja, hata nisikie jambo gani.
Hata Lulu
Niko pale kwa ajili ya kuwakingia kifua.
Wema akizingua Lulu Wolper wewe huwezi ku.
Wema akizingua, Wolper, nani nani akizingua, mimi naendea hewani live. Nawaambia bwana kuna story 1 2 3 kama kweli acha. Sababu story naanza kuzipata kwenye magroup. Yaani magroup ambao nipo nao mimi, story yoyote ya mjini lazima kwanza yapitie huko.
Sasa kwenye wale ma celebrity ambao unawakubali wewe wale, ni nani ana mafanikio ya ukweli?
Watu wana mafanikio kweli kwa sababu bado wanapambana. Bado wanapambana. Mimi nashukuru Mungu katika watu wangu ambao nawakubali. Kwa sasa hivi wameelimika, vitu vyao wanafanya private. We gay, sijui shoga, sijui vitu gani.
Comment za kawaida zipo kila siku, kila siku ndo maisha, kwa sababu nimeamua kufanya kile kitu, kwa hiyo lazima ukutane na kila kitu ukipokee.
Binafsi yako unafanya vitu vingi na vitu kama hivyo nini, au sio? Kwanza Instagram inakupa mafanikio gani baada ya kuwa na urafiki na watoto wa kike?
Urafiki na watoto wa kike ni chimbuko, labda niseme ni sababu ya mafanikio yangu, labda vitu vyangu ninavyovifanya pia vinasaidia, kwa sababu watoto wa kike wapo wazi. Watoto wa kike wanapenda kile wanachokipenda wanakifanya, umenielewa? Na ukienda mtoto wa kike kumwambia bwana na 1 2 3 4, mtoto wa kike ananyoosha. Nikwambie katika dunia sasa hivi wanaume wanaongoza kwa unafiki na umbea. Watu wengi waliokuwa Instagram, chunguza, wanaotumia fake wanaume, sio wanawake. Tunaongoza.
Okay, kumekuwa na vitu vingi sana vimetokea kwa Steve Nyerere, amechambwa, amenini na nini. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia unaona kuna sehemu unacheka tu, Steve wake, lakini kwa hili hivyo unamuongeleaje Steve ili pia wale watu wanaomchamba mchamba wapunguze? Na kasoro ya Steve iko wapi? Anafanya vitu vizuri tunamuona, lakini kunakuwa kuna kitu ambacho pia sometime hakiko sawa kwa upande wake. Wewe ambacho unakiona hakiko sawa ni kitu gani na unamshauri nini akiwa kama Steve wako?
Uncle Steve bwana, labda naweza akasema kinachomcost na kumponza ule uharaka wa jambo, ndio unafiki ambao tunaoongelea. Bongo Movie wanaume wote wanafiki. Na wauzaji yani. Babu nimefanya sana. Sana.
Ushawauza sana.
Mi director babu. Mimi sana.
Mpaka hawa mastaa
Yoyote anayekuja sawa, twende sawa. Ndio queen, sijui nani nani. Sana tu babu.
Video queen gani ambayo anapata sana deal? Yani wewe, yani ukimpeleka unapata comment, yani oya oya, yani umeleta chombo man, mbaya yani.
Wengi. Ambalulu. Sasa Ambalulu si ndio dunia nzima itajua. Maana sehemu zangu machimbo yangu nikisema nimpeleke makubwa, atahamia. Unatoka na fulani. Haya, umetoka na Young Dee. Kwani ungefanya kimya ungepokewa nini?
Wakati unawaza kufanya pia vitu kwa akili sana, na Simple naye pia anakuambia hivi, usiache kupita pale kwa Azizi International Barber Shop kwa niaba tu ya kujiweka smart kama unavyomuona Juma Lokole na vitu kama hivyo. Na pia ili shati amenipa mwanangu mmoja hivi anaitwa Eli Designer, yani bwana Simple wewe minya hivi vitu hii. Basi na mimi nimeminya. So kesi tukutane next time. Mimi naitwa Simple the Boy, huyu hapa ni Juma Lokole kuna TV yako pamoja na channel yetu ya YouTube ambayo ni CLOUDSMEDIA.